Hesabu ya siku zako utatimiza. Kumbe kuna watu hawatimizi hesabu za siku zao. Kuna watu wanakufa premature. Haleluya. Kuna watu wanaondoka. Nasema katika ibada leo utatimiza siku zako. Haleluya. Lazima utatimiza. That you will live for the fullness of your years on this world. Amen. You are going to fulfill the purpose of God katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika mimba yote uliyobeba ya baraka, mimba ya bidii ya jasho lako itazalika. Bwana Yesu asifiwe sana. One thing Mungu alipokuja kwa Abraham alisema, I want you to be fruitful. Bwana Yesu asifiwe sana. Na matunda pia yakitaka yazalike mpaka kuna kukua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Verse 26 hakutakuwa nini? Nilianza 26, 25. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu. Rudi hapa 25. Naye atabariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yao. Nasema sicknesses is not our portion. Bwana Yesu asifiwe sana. God anasema atabariki maji. Ushawahi kuona watu wakisafiri wakienda kwingine wanabeba maji, wanasema maji hapana, nikinywa nitakuwa mgonjwa. Lakini Mungu anakuambia atabariki maji yako, atabariki chakula chako. Bwana Yesu asifiwe sana. Chakula chako kitabarikiwa, maji yako itabarikiwa. Anasema nami nitakuondolea magonjwa. Katika mwaka huu tunakataa roho ya magonjwa katika jina la Yesu. Tunakataa magonjwa kwa watoto wetu katika jina la Yesu. Tunakataa uharibifu kwa maji tunakunywa katika jina la Yesu. Uharibifu kwa vyakula tunavyokula katika jina. Hakutakuwa na mtu akisema ni kila nyama tumbo inasumbua, ni kila matunda tumbo linawaka moto. Biblia inasema atabarikia chakula chako, atabariki hata na maji yako. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi. 27 inasema nitatuma utisho mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote watakaokufikia, nami nitawafanya adui zako wote wakuonyeshe maungo. Haleluya. Adui wa kazi yako atakuonyesha maungo. Maungo ni nini? Eti bado tunaita hii kono hapa. Kisoko. Praise God. Bwana Yesu asifiwe sana. Atafadhaisha wote ambao wanakupiga vita. Bwana ataachilia utisho mbele yako. Watu watakapokuona watakugeukia. Haleluya. Wanyama watakuonyesha maungo. Kila adui atakayekuona atakupiga, lakini atatoroka. Bwana ataachilia utisho mbele yako. Mapepo yatatoroka. Bwana ataachilia utisho mbele yako. Uchawi hautakuweza. Bwana ataachilia utisho mbele yako. Maadui watakuonyesha nini? Maungo yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema atawafikia, nami nitafanya hawa adui wote wakuonyesha maungo. The Bible says si maadui mmoja, wote. Haleluya. Adui wa kazi yako, adui wa huduma yako, adui wa familia yako. Biblia inasema wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana utisho utaachilia mbele yako. No mikono ambie Bwana achilia utisho mbele zangu. Maadui wakanionyesha maungo. Utisho, haleluya. Kuna wakati anaambia Isaya, nitaachilia utisho mbele yako. Kumbe kuna kitu Bwana anaweza kuachilia juu yako. Adui akiwa anakuja kufesi na anageuka. Haleluya. Kuna utisho wa Bwana. Bwana anaachilia juu yako. Waliokutesa watakutesa. Waliokunyang'anya vitu watakunyang'anya. Maana utisho wa Mungu utakuwa juu yako. Wakija kujaribu usiku, wanakutana na utisho wa Bwana, wanageuka, wanaenda njia zao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na Bwana anasema nitatuma utisho, nami nitawafadhaisha watu wote watakao wafikiria. Haleluya. Maadui zako wanaenda kufadhaisha. Wanaokuanzia mabaya wanaenda kufadhaisha. Wanaokutafuta kukuharibu, Biblia inasema nitawafadhaisha. Katika utisho nitaweka juu yako, maadui watakimbia mbele zako. Pigia Yesu makofi mazuri. Basi 28 sema nami nitapeleka mavu mbele yao watakao mfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Unajua mavu ni kama kitu kama nyavu. Haleluya. Nitapeleka nyavu. Wakati watakuwa wanakuja kuattack, ile nyavu inawainasa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Huyo Mhiti Bwana anasema atafukuzia mbele yako. Huyo adui atafukuzwa mbele yako. Yule mtu anayekutesa atafukuzwa mbele yako. Mtu anayelinda maisha yako atafukuzwa mbele yako. Na Bwana ataachilia nyavu yake itawanasi. Haleluya. Nasema watakufikia mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuwinda usiku na mchana. Bwana anasema nitaachilia mavu. Haleluya. Wakijaribu kukimbiza nyavu inawanasa. Haleluya. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. 29 inasema sitafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiwe na ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua. Haleluya. Last time nilikuwa na hubiri nikisema God will make us to have peace in the storm of the earth. Haleluya. Na nikasema pia hata wanyama wa mwitu hawatakuzuru. Sijui kama unakumbuka. Yaani nimefanya kama hata na nje haitanizuru. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wanyama wa mwitu Mungu anafanya wawe na peace hata na wanyama wa mwitu. Haleluya. Hawatakusumbua. Na Biblia inasema mahali hapa mara ya kwanza, sitawafukuzia mbele yako kwa mara moja. Mungu akifukuza adui wa kazi, adui wa maendeleo, adui wa familia yako, afukuze wote kwa pamoja, watasimama. Biblia inasema atafukuza one by one. Haleluya. Akikuondolea adui anayekuroka leo, miaka miwili anaondoa adui wa pesa zako. Sitawafukuzia kwa wakati mmoja. Haleluya. Nao wanyama hawatakusumbua. Amen. Unajua kuna watu wamefuga wanyama mifugo inawasumbua. Wewe Mungu anasema haitakusumbua. Haleluya. Maadui zako hatawafukuza kwa wakati mmoja. Na kweli angekuwa anafukuza kwa wakati mmoja, tungekuwa tukemei mapepo. Wewe imagine makanisa yote tukemea mapepo, singekuwa yote imeenda kuzimu imelazwa. Haleluya. So anasema hatafukuza kwa wakati mmoja, atafukuza one by one. Akifukuza adui wa pesa, kesho akikaa anafukuza adui wa magonjwa. Akifukuza adui wa magonjwa, anafukuza adui wa aibu. Akifukuza adui wa aibu, anafukuza adui wa failure. Sitawafukuza kwa wakati mmoja. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusiwe na ukiwa katika nchi. Wakati mwingi Wakristo tukikaa katika comfort zone, we cannot even pray. Sometimes unajua Penina, Ana angemsumbua Penina, Penina angeenda hekaluni. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana Elikana mume wake alikuwa anamwambia maneno mazuri. Elikana alikuwa anamwambia Ana, mimi sina shida ukiwa tasa hivyo. Wewe ni zaidi ya watoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi kulikuwa na Penina ambaye alimsumbua usiku na mchana. Alisababisha Ana akosi kwenda Shilo na kutoa sadaka. Kwa hivyo Bwana atafukuzia wote. Penina atabaki pale mpaka Samueli azaliwe. Samueli akishazaliwa, Penina atafunga kinywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Penina hapo na lengo ni sababu ndugu zake Yusufu wangempiga vita, angeruka huko sehemu za Misri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana angewafukuzia wote mbele yake. Makusudio ya Mungu kwa Yusufu haingetimia. So some enemies wako mahali pale wakusukume katika imani. Some enemies wako mahali pale so that your prayer life can be active. Some enemies are there so that you could seek, uweze kutafuta uso wa Bwana kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndiposa Bwana anasema sitawafukuzia kwa wakati mmoja. Atakuwa akitoka baada ya baada. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako. Haleluya. Ama kama mtu kama adui zote wafukuze, anasema kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna mambo Mungu atatoa kwetu kidogo kidogo. Ya kwamba hivyo ndio Biblia inasema hiyo nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kurithi nchi. Amen. So kuna vitu Bwana anataka turidhishe, lakini the grace we are having haiwezi kutupa nafasi ya kuingia katika hizo vitu. That's why Mungu anasema atafukuza maadui kidogo kidogo ili akatupe the grace ya kurithi nchi. Haleluya. Wengine kama tutarithi pale, wengine wana nguvu kutuliko, mpaka Bwana akatuandae kwanza, mpaka Bwana akatutie nguvu ndio tukaweze kupigana. Haleluya. Amen. So Biblia inasema atawatoa polepole mpaka wakati tutakapoongezeka kiimani, ongezeka kimaombi, tutakapoongezeka kinguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tutakapokuwa na uwezo. Unajua kuna vitu vingine hata Mungu hawezi kutupa sasa. Leo Mungu akishuka apatie ndugu yetu Na ni Ishmael ampe milioni 1, hata pengine atalala sai. Amen. Aweke kwa kichwa mke anamsijui ana wasiwasi. Bwana Yesu asifiwe sana. So Mungu anasema nangojea uongezeke. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine wakipewa huduma watu watapiga magoti, watahubiri migongo, wakisimama kwa migongo. So Bwana anasema nitaondoa kidogo kidogo mpaka wakati utakuwa umefaa kupepa, una uwezo wa kupepa kile Mungu atakachokupa. Haleluya. Wengine wakipewa nyumba nzuri watu hawezi kuingia pale wakiwa wachanga. So Bwana anafanya maandalizi. Amen. Wakati utafikia anga ya kurithi hiyo nchi, maadui wakishaondoka, wakati umeongezeka kiimani, wakati umeongezeka kiroho, wakati umeongezeka kimaisha, wakati umepokea hekima, umepokea maarifa, unaweza kubeba hiyo kitu, basi Bwana atakupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Amen. Haleluya. Wengine pengine tunaombea Mungu atupe mji wetu tujenge, na hata hujui kutoa manyasi katika nyumba. Haleluya. Hujui inafanyia usafi. Sasa Mungu anasema mpaka utakapoongezeka ndio nitakupa hii nyumba. Utakapoongezeka nitakupa hii huduma. Utakapoongezeka nitakupa kiwango kama hiki. Wengine akipata pesa atatoroka kanisa kabisa. Atafikiri Mungu anataka tu pesa, mwenyewe atapatikana. Haleluya. So Biblia inasema wakati utaongezeka, hao watu sitawafukuza kwa haraka. Wanaokupiga vita sitawatoa kwa wakati mmoja. Wanaokuhangaisha nitawatoa mdogo mdogo. Amen. So siulize Mungu mbona hivi vita vimekaa. Salamia mwenzangu, mwambie Mungu ataondoa kidogo kidogo kidogo. Tunaishi ulimwengu ambao watu wanataka vitu chapter. Eh? Pesa chapter, huduma chapter. Haleluya. Mafuta chapter. Leo ukiambia ndugu yetu Emmanuel wewe ni nabii, anataka tabiri Mombasa yote hiyo siku watu wamuone. Haleluya. Lakini Mungu anasema kidogo kidogo mpaka wakati utaongezeka, nami nitakupa kurithi kitu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yetu ni mwema, anatuwazia mambo mazuri. Na Biblia inasema anatuwazia mawazo mazuri ya siku za usoni. Haleluya. Paulo anasema najitumia nifikie aliyo mbele yangu. I was preaching last time that there are greater things God ameweka mbele yetu. Kuna huduma kubwa, kuna kazi kubwa, kuna maono makubwa ambayo Bwana ameweka mbele yetu, kuna maisha makubwa. Lakini Paulo anasema najitumia, amen, najitumia ili nikafikie ile imewekwa before me. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kujitumia, anajiandaa, anajipalilia, anajiweka katika position ya kuface great things. Amen. Haleluya. Sema anajitumia. Anasema kuna vitu vimeweka mbele yetu, kuna ndoa imewekwa mbele yetu, kuna baraka, kuna maisha mazuri. Haleluya. Na hapo Mungu anasema nitawafukuza kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana, ili uweze kufikia na kuongezeka, ndio urithi kile nimeweka mbele yako. Ninakuandaa, ninakupitishia hiyo njia. Yaani you are in the school of ministry, you are learning. Bwana Yesu asifiwe sana. Unachongwa, unarekebisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa imagine mimi Pastor Kipi ningepewa maisha yangu wakati nilikuwa sijamjua Mungu, na hiyo madharau nilikuwa nayo, na hiyo kiburi, si watu wangeumia? Amen. Nilikuwa mzuri pia kwa ngumi. Haleluya. Sasa mpaka Mungu atuandae. Haleluya. Salamia mtu mwambie unaandaliwa. Wale wenye saluni unaandaliwa. Amen. Ili mtu asije ukamchoma kichwa chote, unaandaliwa. Amen. Unafinyiliwa mahali uliko, unaandaliwa mdogo mdogo, hizo zinaondoka. Amen. Wale mnataka kuwa maprofesa, kuna skuli tunapitia. Praise God. Wataka huduma, unaandaliwa. Amen. God anatuweka kwa test. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu ambao mnakosaka pesa kabisa. Pesa ushai kukosa mpaka dawa. Mimi nilikuwa nakosa mpaka shilingi. Unaandaliwa, siku itafika mikono yako haitabaki bure. Ukisema iko bure itakuwa bado na 500 pale. Lakini usizoee kusema sina. Ukisema sina unakuwa maskini. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyo mtu aliyekuwa akisema sina mtu wa kuniweka kwa birika alimaliza hapo 38 years. Na watu walikuwa wakiruka wakiingia kwa birika wakipona, wakitoka. Yeye anasema sina mtu wa kuniweka. Haleluya. Muulize mwenzako, wewe ni sina.
Sina sina ni ishara ya umaskini. Nataka kurudi hapo 31. Inasema nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Wafilisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawaita wenyeji nchi mkononi mwako, nitawatia wao wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuzia mbali. Kuna wenyeji ambao wamekuhangaisha, kuna wenyeji ambao hawataki usonge, kuna wenyeji wanapigana na kile Mungu ameweka ndani mwako. Biblia inasema utawafukuzia mbali. Kwa nini? Nitawatia katika mikono yako. Haleluya, amen. Nilikuwa nasoma habari ya kina Gideoni. Biblia inasema mkono wa Midiani ukawa na nguvu kwa watu wa Gideoni. Mkono wa mtu ukawa nguvu, Bwana wametia mikononi mwako. Maadui zako Bwana atawatia kwa mikono yako. Kuna wakati mwingine tunasema Bwana atawatia kwa mikono yako, ujue vile utafanya nao. Bwana Yesu asifiwe sana. So anasema hao wenyeji waliokalia huu mji, waliokalia baraka zako, waliokalia mafanikio yako, wanaokuzuilia. Maana the Bible says God is going to build your boundaries. Mungu atakujengea mipaka, maisha yako atajengea mipaka, huduma yako atajengea mipaka, lakini anasema wenyeji atawaweka katika mikono yako, nao utawafukuzia mbali. Haleluya! Yaani mipaka yako italindwa, mipaka ya maisha yako italindwa, mipaka ya huduma yako italindwa. Wenyeji utawafukuzia mbali, wenyeji wanaopigana na wewe, wenyeji wanaotaka kuangamiza, Bwana atatia mikononi mwako. Maadui zetu atawaweka kwenye mikono yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatakuwa na nguvu juu yako. So Biblia inasema kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mikononi mwako, nao utawafukuza mbele yako. Verse 32, usifanye maagano pamoja nao wala pamoja na miungu yao. So after that God amepromise vitu vingi sana kutoka 25. Akifika 25 asasema usifanye maagano na miungu au wenyeji wana miungu wanaabudu. Do not enter covenant with them. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiingie maagano ya uharibifu, usiingie maagano ya miungu yao. Haleluya. Maana utakapokosa kuingia katika maagano, ndipo hizo vitu Bwana alisema vitatendeka juu ya maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atatembea pamoja nawe. Mungu ataweka watesi wako mikononi mwako. Mungu atakuwa adui wa adui zako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana anataka kukomboa siku ya leo. Bwana anataka uongezeke. Bwana anataka upanuke. Bwana anataka uzae matunda. Bwana anataka uishi maisha ya heri. Bwana anataka kujengea ukuta moto. That boundaries ni ukuta wa moto anataka kujengea maisha yako, akajengewe ukuta moto. Bwana anataka kuweka watesi mikononi mwako, wale ambao waliishi kwa mashamba yako, Biblia inasema utafukuzia mbali. Wale ambao wamechukua baraka zako, wewe unasema utawafukuzia mbali. Wale waliokutesa, Daudi anasema wale walisema niiname, watembee kwa mgongo wangu. Mungu ametupa mamlaka, tunaenda kuwafukuzia. Kwa ganga zetu tutawafukuzia, kwa mashamba tutawafukuza, kwa viroho vyetu tutafukuza, hata wale wamekalia akili na mawazo tunaenda kuwafukuza. Kwa nini? Bwana anasema tunaenda kuongezeka. Mwaka huu Bwana anaenda kurudisha watu vitu. Leo utasema hata mimi nina mahali pangu, Bwana amenirudisha. Isaka alipochinja hicho kisima cha Rehobothi akasema Bwana ameniwekea nafasi. Mwaka huu kuna watu watawekewa nafasi Mombasa, mwaka huu kuna watu watawekewa nafasi sehemu za bara, mwaka huu watu watawekewa nafasi mahali wanakaa. Utasema mahali hapa Mungu amepatikana. Mipaka yako italindwa, ya maisha yako italindwa, maji yako Bwana atayatakasa na chakula chako. Nasema hakuna chakula utakula kitakuzuru, hakuna maji utakunywa italeta shida, maana Bwana atabariki na maji yako. Haleluya! Kumbe kuna wakati maji hubarikiwa, yasipobarikiwa yana madhara. Kumbe kuna wakati chakula kinabarikiwa. Biblia inasema atafukuzia mbali maadui zako. Maadui zako ni hiyo maisha magumu, maadui zako ni hiyo mawazo machafu yanayokuambia utafaulu. Maadui zako ni wale wanafurahia ukiwa katika dhiki. Jehova anasema unaenda kuongezeka, leo huduma yako itaongezeka, baraka zako zitaongezeka, uzao wa tumbo lako utaongezeka, ujana wako utaongezeka.
Maana Bwana amekwisha kulinda wale waliokutesa, umepewa mamlaka, wamewekwa kwa mikono yako. Biblia inasema uwafukuzie mbali. Haleluya! Na wewe utarithi katika nchi. Oh, Wakristo tumeoni hii ardhi, tumeoni hii dunia. Biblia inasema mbinguni ni mahali pa kuketi, duniani mahali pa miguu. Bwana ametamalaki mbinguni na duniani, na Bwana ametupa hii dunia tuitawale. Alimwambia Adam, dominate, ukadominate katika dunia hii, tawala. Amen. Tawala juu ya maadui, tawala juu ya mateso, tawala juu ya ziki, tawala juu ya magonjwa, tawala juu ya laana, tawala juu ya maisha magumu, tawala juu ya vita. Bwana amekupa dominion. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe ni mtawala, tawala juu ya maadui, tawala juu ya maisha magumu, tawala juu ya roho ya disappointment. Hiyo ndio alipatia Abrahamu, Adam akampa mantle ya kurule over the world. Amen. Whether kuna disappointment, whether kuna maisha magumu, Bwana akatupa uwezo wa kutawala. Leo naombea mtu mwaka 2024 ni mwaka wa kutawala. Tawala kwa madhabahu yalitesa watu wenu, tawala kwa aibu ya boma yenu, tawala kwa vifungo vya ndoa, tawala kwa maisha ya mahangaiko, tawala pale kazini, maana una kibali. Tawala juu ya maadui, haijalishi amebeba silaha aina gani. Biblia inasema ameweka kwa mikono yako maadui wanaopigana nao sasa wako kwa mikono yako, hawana nguvu. Biblia inasema tawala. Mwaka huu ni mwaka wa kanisa kutawala, kutembea juu ya mamlaka yaliyo juu. Wewe si wa kulialia, na utapata ndoa. Tawala, maana una kibali cha ndoa, na utafanikiwa. Tawala, maana una kibali cha mafanikio kinakuja. Paulo anasema kuna vitu vimeweka mbele yako, kuna ahadi zimeweka mbele yako, nachuchumia nikaweze kufika. There is great mantle before you, there is great life before you, there is great business before you, there is great vision. Rabashana, nachuchumia nikafikie mambo Bwana ameweka mbele yako. Sitaki kujua hali gani napitia saa hii, sitaki kujua ulimwengu unasema nini, sitaki kujua hali imekuwa vipi. Nachuchumia. There are things that God has placed ahead of me. Greater things, greater vision, greater dreams. Ya shaka kata. Umepewa uwezo, wacha kuangalia mawimbi, tazama ukuu wa Bwana. Yawezekana ndoa yako inapitia kwa vita, yawezekana familia imekudharau, yawezekana watu hawaoni kitu saa hii. Kuna vita vikubwa vimewekwa mbele yako, yawezekana uliwekwa mstari wa mwisho. Biblia inasema mwisho atakuwa wa kwanza. Tutumie kwa mkono wangu ulio hodari, tutumie kumtumikia Mungu, tutumie kufanya ahadi za Mungu. Usicompromise na miungu, usicompromise na maagano ya kuangusha, usicompromise na dunia. Achana na miungu, songa mbele, asema Bwana. Wacha kuangalia the previous situation ya ena, wacha kuangalia wanadamu wanasema nini. Biblia inasema nachuchumia, nachuchumia. There are great things God has placed ahead of you. Hallelujah. Nachuchumia nikaweze kufika. Hata watoa kwa haraka. Wale wanaokutesa atawatoa kwa haraka. Amesema nitawatoa polepole. Wale maadui nitawatoa polepole. Don't focus on enemies. Focus on the greatness of God. Maana maadui atawatoa kwa haraka. Amesema atawatoa mdogo mdogo. Angalia ukuu wa Bwana. Wacha kuangalia shida, wacha kuangalia mawimbi, wacha kuangalia bahari ya Shamu. Amesema nitakujengea ukuta, bahari ya Shamu itakufikia. Nitakujengea ukuta, watarusha mishale itakupata, watakutafuta kwa waganga watakuona, maana nitakujengea ukuta. Neno linasema nitakuwekea mipaka, bahari haitakuharakisha. Isaya anasema nipitapo katika moto, moto hautaniunguza. Nipitapo kwa maji mengi haitaharakisha. Ndiyo, kuna kupita katika maji mengi, wakati mwingine kuna kupita katika moto, lakini Biblia inasema haitakuongoza, haitakuongoza. Kumbe ni njia Bwana anakupitisha.
This is the prophecy ambayo Bwana anakupitishia ya moto mwingi na maji mengi, ili ukaongezeke, ili akakurithishe nchi. Anangojea ongezeke kihekima, ongezeke kimaarifa, ongezeke kiupako wa Roho Mtakatifu, ongezeke kiufahamu wa neno la Mungu. Anangojea ukamjue na kumtambua vizuri. Anasema atakurithisha nchi, atakurithisha nchi katika jina la Yesu Kristo. Tumepewa mamlaka. Vitu vya ulimwengu havitutishi. Maisha ya ndoa tunapita, maisha ya kazi tunapita. Oh, tunashukuru because he has given us dominion over those things. Akamwambia Adamu, tawala. Akampa uwezo hata wa kuita wanyama majina. Mungu akisema ndiyo. Akamwamba kuwa friendly na animals. Alikuwa anakaa na simba akiongea na simba. Alikuwa akikaa na wanyama. Mamlaka yaliyokuwa macho juu sana. Wanyama wangemzuru. Na leo Bwana anasema wanyama hawatakusumbua. Hawatasumbua. Utaweka mashamba yako, wanyama watakula mashamba yako, wanyama hawatakusumbua. Haitakuwa investment zako, hautasumbuliwa, hautasumbuliwa. Oh, rabashanga leke sheketeria, hautasumbuliwa. Adamu akakaa na wanyama, Adamu akaongea na wanyama, Adamu akarelate na wanyama. Simba wako mzuri, like that grace that was blessed upon Daniel alipotupwa katika tundu la simba, wanyama hawatakuzuru, simba hawatakuangamiza. Kwa nini? Bwana amekuwekea mipaka, Bwana amekuwekea mipaka. Leo mipaka iwekwa na waganga tunavunja, mipaka iwekwa na wachawi tunavunja, mipaka iwekwa na maroho kule tulizaliwa, rebeseketeria kabazaka tunavunja mipaka iwekwa na wanadamu juu yako, haitasimama. Tunavunja mipaka ya magonjwa, mipaka ya kutokula vizuri, mipaka kutoa, mipaka iliyowekwa tunabomoa, tunabomoa, tunabomoa mipaka iliyowekwa na wazalishaji walipo tulipozaliwa wakatamka wibreketa la basha kataya, mpaka iwekwa na maroho ya baharini, mipaka iwekwa na maroho ya bahari ya Shamu, tunabomoa. Mpaka iwekwa na mababu na manyanya, tunabomoa. Na Bwana anasema atakuwekea mipaka. Oh, wanyama watakusumbua, Bwana atakuwekea mipaka. Mungu atakuwa Mungu kwa mti. Hatutaabudu na miungu, hatutacompromise na watu wenye miungu, hatutaingia agano na miungu, maana tunamjua Mungu aliye hai, ambaye huinua watu wake, Mungu ambaye anasimamisha watu wake, Mungu ambaye anainua watu wake kutoka mavumbini. Biblia inasema ataweka maadui zetu kwa mikono. Kwa jina la Yesu naamrisha maadui zako wakawekwe kwa mikono yako kuanzia saa hii. Wale wanaokupiga usiowajua na unaowajua leo wakawekwe kwa mikono yako. Maadui wa boma lenu rabasakataya wakawekwe kwa mikono yako. Maadui wanaokuinukia kazini kwa biashara tunawaweka kwa mikono yako. Na Mungu anasema nitawafukuzia polepole. Anza Mungu kuwafukuzia polepole. Fukuza maadui polepole, wanaotuwinda usiku na mchana, wanaotuachia mabaya, wanaotutafuta. Neno limesema tafukuza mdogo mdogo, kidogo kidogo, wafukuze. Tunawafukuza kwa afya zetu, tunawafukuza kwa biashara, tunawafukuza kwa masomo yetu, tunawafukuza kwa kanisa, tunawafukuza kwa miguu yetu. Bwana anasema atawafukuzia katika jina la Yesu. Wengine wanajidai ni marafiki, kumbe ni maadui. Bwana anasema atawafukuzia kidogo kidogo. Nitaweka utisho mbele zako, maadui watakuonyesha maumbo, utisho, yaani wakiwa wanakuja wakikutana na uso wako wanageuka. Haleluya! Utisho wa Bwana ukakushukie siku ya leo, tisho wa kutishia majini, tisho wa kutishia wachawi, tisho wa kutishia maadui, Tisho kutishia uganga, tisho kutishia matevolesa, nitaweka mtisho mbele zako. Tisho Mungu itakutangulia. Nitaweka mavi yangu, maadui wataanguka mbali, wanaenda kunaswa, watanaswa usiku, watanaswa mchana, watanaswa katika jina la Yesu Kristo. Bwana anasema atawafukuzia mbali, hatawafukuza kwa safari moja, atawafukuza kidogo kidogo. Haleluya! Kama Bwana atawafukuza kidogo kidogo, tazamia ukuu wa Bwana. Don't focus on what enemies are doing. Focus katika greatness ya Mungu, katika ukuu wa Mungu. Usiangalie wamefika wapi, usiangalie wamefanya nini, maana Bwana anasema kidogo kidogo atawafukuzia mbele yako. Haleluya! Yeye mwenyewe ndiye anajua wakati wa kuisha, na amesema si kwa safari moja. So enemies are there, but you have to focus katika ukuu wa Bwana. They will fight you. In the book of Jeremiah, Biblia inasema watapigana nami, lakini hawatalishinda, kwa sababu Bwana yuko pamoja nami. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawatakuweza, hawatakushinda, maana Mungu yuko pamoja na kupigania. Haleluya. The evil plot wana plot haitakuja kupita juu yako. Their plan, it shall not stand. It shall not prevail. What they are planning this year against your ministry, against your career, against your family, against your prayer life, it shall not stand. Haitatimia. Na hizo kuta wanazokujengea zinaenda kuporomoka, maana Bwana anaenda kutenda, maana Bwana ameweka kwa mikono yake, hawana nguvu tena. Hiyo ndio ujumbe wangu wa siku ya leo. Haleluya! Maadui wako kazini, Bwana anaenda kuwaweka mikononi mwako. Wale ambao wamekusahau, wale ambao wamekuhangaisha, leo watakaa kwa mikono yako. Wewe ndio utaukontrol. Kiwaambia ni kuinama, watainama. Kiwaambia ni kusimama, watasimama. Wametuhangaisha vitosha, wamefanya mkongo wako njia, lakini Bwana amegeuza mchana wa leo. Ni kwa utukufu wa Mungu. Nataka usimame kwa miguu yako.